Naitwa Johanessjohn, Success Coach. Karibu kwenye darasa la leo. Leo tuna topic nzuri sana ambayo inasema hivi kwamba jinsi tano ya kuzikabili nyakati ngumu za kimaisha ili uwe ni tajiri mkubwa hadi ushangae. Inawezekana kwenye maisha yako kuna nyakati ngumu unazipitia kwenye maisha, lakini unakuwa unashindwa nizivukeje na niwe tajiri. Inawezekana ndoto zako za kuwa mtu bora aliyefanikiwa na tajiri zinapingwa na nyakati ngumu unazozipitia. Lazima yawezekana ni nyakati ngumu za madeni, nyakati ngumu za kushindwa kufanikiwa, nyakati ngumu za kufilisika, nyakati ngumu za biashara kutosonga mbele, nyakati ngumu za huduma unaoitoa kwamba unaona matokeo yake ni negative, nyakati ngumu za kupitia matatizo, aidha umefiwa au kuna changamoto imetokea kwenye maisha yako. Nyakati ngumu ni nyakati ambazo huwa zinawakatisha watu wengi tamaa, lakini kwako wewe nataka nyakati ngumu zisiwe ni chanzo cha kushusha bali kukupandisha. Nyakati ngumu ziwe ni chanzo cha kufanya uwe ni bora, imara na ambaye atafanikiwa. Sasa leo nataka ujue namna tano za kuzikabili nyakati ngumu za kimaisha ili uwe tajiri mkubwa hadi uwe mwenyewe ushangae. Kitu cha kwanza kabisa ni kukwepa madeni, au ina maana ni kulipa madeni yako. Ili uweze kukwepa nyakati ngumu kwenye maisha, pambana ulipe madeni. Watu wengi wanaokuja kukumbana na zile nyakati ngumu na wakaharibika kabisa, wakakosa mwelekeo na wakafilisika kwenye maisha ni wale watu ambao hawawezi kutambua na kuiona mbele yao kwa kulipa madeni, kuondoa madeni kwenye maisha yao. Kumbuka, madeni yanakufanya uwe mtumwa. Madeni yanapoteza fedha ambayo ungeweza kuisave. Madeni yanakufanya ulipe pesa ambayo sio stahiki, kwamba umewekewa riba kubwa, kwa hiyo inabidi ulipe. Sasa kwenye kulipa ile riba, ina maana utajikuta wewe mwenyewe unalipa pesa ambayo ni kubwa zaidi ya kile kitu ambacho ni halisia. Lakini pia madeni yanapoteza akili ya kuzidi kuchakata na kufocus, kwa sababu utakuwa kila muda unawaza madeni. Hivi kweli nitalipa hili deni? Hivi kweli nitaweza kulishinda hili deni? Kwa hiyo anza kuyakwepa na kuyaepuka madeni, lakini kama unayo madeni anza kuyalipa tena kwa wakati ili uweze kuwa huru. Lakini namna ya pili ya kukwepa nyakati ngumu ili uwe tajiri hadi ushangae ni kutumia pesa yako kwa uangalifu na kupunguza matumizi yako. Inawezekana wewe ulikuwa ni mtu ambaye unapenda kutumia pesa ovyo, kwenda starehe, kula bata, kuvuta sigara, kunywa pombe, kutumia kwa wanawake, kwa wanaume, lakini pia muda mwingine na kutoweka akiba wala kupanga bajeti ya nini ule kwa wakati gani na kwa muda gani ili pesa yako isipotee bure. Au muda mwingine unakuwa ni mtu anajitoa sana kwa ndugu, jamaa, marafiki, eti oh, napenda sifa, nisifiwe ni nini, lakini usipotoa kwa uangalifu kwa kufuata bajeti yako binafsi utakufa maskini na hadi ushangae. Lakini cha tatu ambacho nataka ukifanye ili ukabili nyakati ngumu na uje uwe tajiri hadi wewe mwenyewe ushangae ni kuwekeza kwa uangalifu na kwa kadiri unavyoweza bila kuacha. Anza mara moja kuwekeza, anza mara moja kuweka akiba. Watu wengi hapa duniani hawafanikiwi kwa sababu hawajui namna ya kuwekeza. Unakuta kitu umesimuliwa kwamba biashara fulani ukiwekeza pesa yako haitopotea. Wewe unaenda tu kichwa na miguu, umepokea ushauri kwa mtu ambaye hana ufahamu wala wa uwekezaji, hana ufahamu wa ile biashara kwa undani, wala hajawahi, na wewe mwenyewe huna ufahamu wa hicho kitu, unakuja unaenda kupoteza fedha nyingi. Hichi kitu kilishawahi kunitokea, ndo maana nataka nikushauri ndugu yangu, usije ukafanya hivyo. Mwanzoni kabla ya kufahamu na maarifa ya kibiashara, nilikuwa nawekeza fedha ovyo, naambiwa hichi bana, hichi kitu kina hela, unaweka pesa yako. Nimekuja nikapoteza pesa zaidi ya milioni 100. Sasa ningeomba na wewe usije ukaingia kwenye huo mkenge wa kuja kupoteza pesa nyingi na kuanza kulia na kujuta maisha yako yote. Kumbuka, kutengeneza pesa ni kazi ngumu sana. Kupata faida kwenye kila unachokifanya hata kwenye biashara ni kazi rahisi, ni ngumu sana, lakini kupoteza yani kama kugusa tu, ni kama kupuliza tu. Sasa usiingie kwenye mkumbo wa kuza kupoteza pesa nyingi na kukosa focus kwenye maisha. Ndio maana bilionea namba moja, amini namba 5 kwa sasa, anaitwa Warren Buffett, mwekezaji maarufu hapa duniani, aliwahi kusema hivi kwamba cha kwanza, kanuni ya kuwekeza kwamba usipoteze pesa, na kanuni ya pili anakwambia zingatia Kanuni ya kwanza, usipoteze pesa. Na kanuni zinazofuata nyingine, mojawapo anakwambiaje? Uwekeze kwenye industry au kwenye biashara au kwenye huduma unayoielewa vizuri. Usije ukawekeza kwa sababu ya hisia, usije ukawekeza kwa sababu umeshauriwa na ndugu, usije ukawekeza kwa sababu umeshauriwa na rafiki au rafiki yako au ndugu yako anafanya kile kitu. Utapoteza pesa hadi uchanganyikiwe. Kumbuka wewe ulivyo na nguvu juu ya kitu fulani na mwingine ni tofauti kabisa. Ndio maana hapa duniani unaweza uanzishe biashara fulani ifanikiwe, lakini mwingine akaanzia biashara ile ile tena mazingira yale yale na inafeli. Kwa hiyo lazima usome kwanza biashara kabla ya kuwekeza pesa yako. Lakini cha nne ambacho nakushauri ukifanye ni kutafuta kazi ya ziada. Inawezekana wewe umekuwa ni mtu ambaye una kazi kadogo tu kamoja, umeajiriwa, aidha wewe ni mwalimu, ni daktari, ni mwanasiasa au ni mtu fulani, basi umeridhika na kile kikazi, kila kipesa unachokipata basi unaridhika, unaota kitambi, unakula sana, unafanya mambo ambayo muda mwingine anapoteza pesa, disco, starehe, nyumbani mnamwaga pesa ovyo, mnanunua masoda, mara manini, vitu ambavyo muda mwingine vinaonesha kwamba una pesa, mara ununue TV kubwa, mara kochi kubwa, mara vitanda hii, yani kila kitu umeweka. Na cha kushangaza zaidi unakuta huko kwenye nyumba ya kupanga, lakini unakula bata kuliko kawaida. Lakini ningeomba nikwambie kwamba unapokuwa kwenye nyumba ya kupanga, kwanza punguza matumizi, wala usile bata, wala usijisifie kwa jambo lolote. Weka pesa ile ile, uje ujenge nyumba yako mwenyewe, uje ujenge nyumba za wapangaji, uje uanzishe biashara, uje uwekeze kwenye miradi ambayo itakupa pesa. Hata kama umechoka, una nguvu za kufanya kazi, utakuwa unapata pesa na unaenjoy hapa duniani. Kumbuka, usipopata huu ufahamu mapema, utakuja uteseke uzeeni, unaanza kutengeneza laana kwa watoto wako, kwa ndugu zako, eta wakusupport. Kumbe wewe mwenyewe hujajisupport na umeyachukia maisha yako. Sasa anza kujipenda kwa kuanza kuwekeza na kutafuta kazi ya ziada ambayo utapata pesa ya ziada. Una muda mwingi sana hapa duniani, kwa nini unaupoteza kwenye vitu vya ovyo? Unaangalia mipira, mara wao Simba na Yanga, mara wao nini na nini, unapoteza muda. Mara unaenda disco, mara unaenda kunywa pombe, unapoteza muda. Mara unatumia kwenye umbea na marafiki, mara nimtembelee mtu fulani, unapoteza muda. Muda wako ni wa thamani sana, uzingatie, usiupoteze. Unapopoteza muda ni sawa unatangaza umaskini kwenye maisha yako. Unapopoteza muda ni sawa unatangaza kwamba mimi sitaki nifanikiwe, acha wengine wastawi na kuflorish, mimi acha nizidi kuwa ombaomba, nibaki na maisha ya wastani au nibaki maisha duni. Hakuna mwanadamu yeyote ameumbika hapa duniani kuwa mtu duni, ila uduni na udhaifu kwenye maisha tunautengeneza sisi wenyewe. Sasa kwa nini uanze kutengeneza udhaifu na umaskini kwa mikono yako mwenyewe, na wakati bado una nguvu na una nafasi ya kuwa mtu bora, mtu wa thamani ambaye ana ndoto na zinaweza zitimie muda wote ukiamua? Lakini kitu kingine ambacho nakushauri kizingatie, cha tano na cha mwisho, ni kukuza kipato chako kwa kuweka akiba. Watu wengi hapa duniani wamezidi kuwa maskini wa kutupwa kwa sababu wamekiuka kanuni ya kuweka akiba. Akiba, pesa ya kuweka kama akiba ndo bora na ni ya thamani kuliko kipato chako. Haijalishi unaingiza milioni 1 kama mshahara, lakini ukitenga shilingi 10,000 au 100,000 ukaiweka kama akiba, ile 100,000 au shilingi 10,000 ndo ya thamani kuliko hiyo 100,000, I mean milioni. Kumbuka ile milioni inawezekana uchakate uile ndani ya muda mfupi iishe, lakini ile laki unayoiweka kama akiba, ile 10,000 unayoiweka kama akiba, ile 1,000 unayoitenga kama akiba ndo hela ambayo itakusaidia kwenye mambo mengi. Kwanza inawezekana ni emergencies, lakini pia inaweza ije kusaidia pale enzi za uzeeni, umeshachoka, huna nguvu, unatia huruma. Hiyo pesa itakusaidia uweze kuendesha maisha yako. Maisha yako ukiyakwepa, maisha yako ukiyapuuza, maisha yako ya sasa ukiyapuuza, usipopanga mipango ya mbeleni ya kuja kuwa mtu bora ambaye hatotia huruma, kuwaombaomba watoto, kuwaombaomba ndugu, kuwaombaomba jamaa, kuilaumu serikali na kuanza kujuta maisha yako yote. Anza mara moja kuweka kidogo, weka akiba for retirement, weka akiba kwa ajili ya emergencies, ili usije ukatia huruma na kuwa mtu ombaomba baadaye na kuanza kuwalaani watoto wako. Maisha yako ni ya thamani Unapojipenda ukaweka akiba kwa ajili ya mbele yako. Mbele yako ni ya kung'ara ukiweka akiba, lakini mbele yako ni yenye giza ukikiuka kanuni ya kuweka akiba. Anza kuweka hata kidogo, kile kile kinafaa kwa ajili ya maisha yako ya mbeleni. Asante sana, naitwa Kocha Johanessjohn. Thank you for watching. This is our official channel for inspiration. Asante sana and see you on the next lesson.